Diamond Platnumz for the first time amefunguka na kuzungumza mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu. We know kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa anasubiriwa azungumze kitu kuhusiana na mahusiano yake yeye hapo pamoja na Tanasha Donna Oketch. Moja kati ya mdada ambaye kiukweli hamna ambaye anaamini mpaka sasa hivi ya kwamba mahusiano yake na Diamond Platnumz hayana la ziada tena, kwamba kila mtu kachukua 50-50 zake. Yesterday Diamond alikuwa na live chat pamoja na mafans wake, mafans katika akaunti yake ya IG, nikizungumzia katika social media. Kwa hiyo akawa na chat ya live kabisa pale, unamchapa swali anakujibu, na pia alikuwa anaruhusu kabisa video chatting kama hivyo hapo. Hivyo basi mimi nataka kwanza uweze kutazama hicho ka clip cha video chat ambayo yeye alikuwa anazungumza baadhi na mafans nini fresh tu. Hivyo basi Diamond Platnumz kulingana na ile chat ambayo alikuwa nayo, ile live chat na mafans wake, akiruhusu maswali naye akitoa majibu, na pia vile vile akaruhusu video ile video call ambayo alikuwa anaruhusu mtu ampigie nini, wazungumze, waongee mengi sana kuhusiana na mziki. Aka pia washirikisha mpaka baadhi ya watu ambao walikuwa wanamuuliza maswali mengine kuhusiana na management yake. Actually hakujibu, lakini mimi ninataka nikudondoshee kuhusiana na jinsi ambavyo amejibu pale alipoulizwa kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Diamond Platnumz alimjibu shabiki wake ambaye alimpigia video live chat, wakawa wanachat sasa ile live kabisa, akampigia, tukawa na pia tunasikiliza, tukasikia na majibu ya Diamond Platnumz, na alikuwa anazungumza naye sana, na alikuwa anaonyesha ni mtoto fulani hivi so amazing, maana sauti pia tulikuwa tunaisikia. Akawa anamuuliza, akamuuliza mambo mengi sana, akamwambia kwamba anataka ajue mengi kuhusiana na yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Where is Tanasha? Unaona eh? Akamjibu akamwambia that is too private. Akakataa kabisa kujibu hilo swali, akasema hayo ni mambo ya kifamilia, kwa hiyo hawezi kujibu hilo swali. Na Diamond Platnumz tushazoea alivyokuwa tena ame break up na Zari Hassan, Zari the Boss Lady mama watano, alikataa kabisa kufunguka na kujibu hayo maswali. Lakini sasa hivi pia kwa Tanasha Donna Oketch nayo pia tumeona amekataa kabisa kujibu hilo swali, where is Tanasha Donna Oketch? Akakataa kujibu, akasema hiyo ni too much private, hizo ni private questions ambazo yeye hawezi kuzijibu kwa namna moja ama nyingine. We go back, tunaenda nyuma kidogo, tunafanya ku throwback kwa sababu hata leo pia ni TBT day, kwa hiyo tunafanya ku throwback tujue ni kwa nini Diamond Platnumz huwa hapendi kuzungumzia swala la mahusiano pale ambapo tetesi zinavuma ya kwamba yeye ndiye chanzo cha hayo mahusiano kuvunjika kwa namna moja ama nyingine. Basi watu wakawa wanadis, kila mtu akawa anaongea la kwake, lakini all in all kila mtu sasa katika ile live chat akawa anauliza Diamond Platnumz, kwa nini hutaki kutujibia hili swali? Tujibie. Wengine pia hapo hapo akawa wanamtupia live, wanamwambia unajua Diamond Platnumz tayari Tanasha Donna ameshaanza maisha yake, sidhani kama hilo swali lilikuwa linapaswa kutuficha, yani kulikuwa hamna haja ya kutuweka tena unatufumba macho sisi ambao ni mafans wako. You need to tell us the truth, unataka utuambie ukweli kwamba wewe na Tanasha Donna Oketch 1 2 3, mambo yameisha, vitu vingine viendelee, yeah, life will move on, kwa sababu ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kinaonekana. Lakini Diamond Platnumz kuonyesha ya kwamba ana shauku yoyote ya kujibu yale maswali ambayo alikuwa anahojiwa na mafans wake, na wakati aliruhusu na kuuliza, basi watu wengi pia wakawa wanamdondoshea maswali mengi zaidi kuhusiana na kazi yake, kuhusiana na mziki, kwa nini hataki tena kuachia kitu kingine, maana watu wanahitaji ngoma juu ya ngoma, yani wanataka ikitoka huku basi na huku itoke. Basi fans yule alikuwa anachat na Diamond vizuri sana, walikuwa wanazungumza, wanaenjoy, wanacheka, wakawa wanataniana pia, na alikuwa anaonekana ni mwanadada ambaye kiukweli anajua mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, na alikuwa anahitaji pia kujua mengi. Lakini Diamond Platnumz hakumficha kwa namna moja nyingine, akasema yeye kwanza kabisa hataki sana kuzungumzia private life kwa sababu yeye yupo pale wanachati live, kwanza wanaondoa stress za hichi ambacho kinaendelea sasa hivi duniani kote, corona, alafu pia vile vile anataka aaminie kabisa kwamba wana enjoy. Ndivyo ambavyo alidai Diamond Platnumz kwamba ana enjoy sasa hivi na maisha yake. Hii ikirudi ya kwamba kirudi nyuma ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch hakuna hata mmoja ambaye anajutia kile ambacho kinaendelea. Yani kama ni Diamond Platnumz hajutii ambacho kinaendelea kati yake na Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch mwenyewe hajisumbui na wala hajutii, na hatujafahamu sana ni nini hasa ambacho kinaendelea, kwa sababu kama ingekuwa ni vile ambavyo mtu labda amekuwa na mahusiano, basi umeamua kuishi na mwenza wako, mmeamua kupendana kwenye shida na raha, basi Tanasha Donna Oketch kama ni kumfumania Diamond Platnumz ama amemcheat kwa namna moja ama nyingine kama inavyosemekana, basi Vumilia na life liendelee, lakini hii imekuwa tofauti, imekuwa tofauti sana kwa sababu Diamond Platnumz inaonyesha kabisa ya kwamba hajali, he don't care na hataki hata kuzungumza lolote juu ya Tanasha Donna Oketch. Je, ni kwamba inamuuma ama Diamond Platnumz pia vile vile yuko kama Tanasha Donna Oketch? Wote ni wakorofi na hakuna anayejali kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye maisha yao kati ya wawili hao. Je, vipi kuhusiana na mtoto? Kwa sababu all in all tunafanya kwa sababu ya benefits zetu wenyewe. Lakini vipi habari ya Naseeb Junior? Na tulinukuu kabisa kutoka katika maneno ya Tanasha Donna Oketch mwenyewe mdomoni ya kwamba Naseeb Junior ni mtoto wake yeye na anahusika na yeye, ahusiki na Diamond Platnumz, kwamba ile familia ya kwake ambayo sasa hivi uko nayo kwamba yeye na mtoto wake ni yeye mwenyewe ndiye anahusika na ile familia na haihusiani kabisa na Diamond Platnumz. Na kama tunavyofahamu ya kwamba ameweka distance kubwa na ameweka mipaka kati yake yeye na familia ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz mwenyewe, maana tumeona iko live kabisa, inaonekana si kitu tena cha siri na ana move on na maisha yake. Lakini bado maswali yalikuwa mengi pia kulingana na mafans mbalimbali ambao walimuoji sana Diamond Platnumz, lakini maswala haya ama swali hili ambalo linahusiana na Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz hakulifurahia wala hakuonekana kabisa kulijibu. Hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo ina trend sana kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter, kulingana na Diamond Platnumz kuzunguka vile katika live chat ambayo alikuwa nayo usiku wa kuamkia leo, akiwa anaruhusu maswali na majibu mbalimbali. Lakini pia kuna swali lingine ambalo aliulizwa. Hii ni moja kati ya story pia ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba moja kati ya meneja wa Diamond Platnumz, kwa story zilizopo katika mitandao ya kijamii inasemekana ya kwamba eti ana maambukizi ya corona. Basi watu wengi sana wakataka kujua jana hiyo, wakamuuliza ni kweli kwamba moja kati ya meneja wako ambaye anasemekana katika mitandao ya kijamii kwamba ana maambukizi ya corona, kuna ukweli? Akakataa akasema hilo pia ni swali ambalo ni private, ni personal issues, hizo ziko kwenye management, hawezi kuzungumzia. Yeye yupo pale live chat anataka maswali yanayomhusu yeye Diamond Platnumz pamoja na mziki wake na mambo mengine mengi kuhusiana pia na mambo ya kimaendeleo katika nchi yake, lakini hakutaka kabisa kuulizwa personal issues, ikiwa ni moja kati ya hilo swali ambalo linahusu management na swali ambalo ni personal zaidi, private katika familia, linamhusu yeye na mpenzi wake ambaye ilikuwa ni unbreakable love, unbreakable relationship. Ni watu ambao kiukweli ilikuwa inaonekana ni ngumu sana kuwatenganisha, ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Bado unajua unaweza ukazungumza tu, lakini kukaa kuna hamna ule uhalisia, lakini kitu kikifanyia sana action ndio kina uhalisia kuliko kuzungumza sana. Hii imekuwa ni story kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja anazungumza lake, kila mmoja akiamini ya kwamba Diamond Platnumz is wrong na wengine pia wakisupport kwamba Tanasha Donna Oketch is right. Basi kila mmoja anaamini vile ambavyo yeye anaona kwa kumtetea yule ambaye anaona atakuwa amekandamizwa. Tumezoea kwamba wanawake wanaonekana kukandamizwa sana katika mahusiano ama swala zima likija katika malezi ya watoto, kwamba mwanamke anakandamizwa, na Diamond Platnumz watu walishajijengea kwamba ni moja kati ya star ama mwanamuziki ama msanii ambaye anakandamiza sana wanawake. Lakini kwa story ambazo sasa hivi zinaenea chini ya kapeti ni kwamba mdada Tanasha Donna Oketch pia naye anachangia sana na kufanya hata Diamond Platnumz hawa ana distance kubwa sana naye, na inaonekana kama design fulani hivi yeye ndiye amemkandamiza Diamond Platnumz. Ilikuwa ni tofauti sana katika mikiki ile ya kuachana kwa Diamond Platnumz na Zari Hassan, ilikuwa ni tofauti na ilivyo sasa hivi kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Maana Diamond Platnumz amekuwa kama amefungwa kinywa kabisa, hataki kuzungumza lolote, akionekana kuumia kuumia sana, lakini sasa hivi amesema kabisa kwamba ana enjoy. Na before hapo, before hajaruhusu hii live chat, kuna wimbo fulani hivi wakati anaanza ile live chat alikuwa amejirekodi kidogo, akitaka tu habari zifikishwe kwa yule kwamba of course yeye sasa hivi ana move on na maisha yake, hii ikionyesha kabisa kwamba ni ujumbe mzito ambao ameutupia kwa Tanasha Donna Oketch. Hajautupia direct, lakini tunaamini kabisa aliutupia, maana aliamini kuna watu wa karibu wa Tanasha Donna Oketch ambao wapo na wanafuatilia ile live chat, kwa hiyo message ita be sent na kudelivered. Ndio maana mwisho baada ya kuzungumza ile live chat na yule shabiki wake mwanamke yule ambaye kiukweli alikuwa na asili kama hivi ya Kiarabu kidogo kulingana na Kiswahili chake, akamaliza kwa kusema kwamba yeye sasa hivi ana enjoy, waambieni kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yeye bana ana enjoy. Hii ni message sent kabisa na delivered kwa Tanasha Donna Oketch. Mimi naamini zimemfikia, maana watu wako wengi ambao ni wa karibu na Tanasha Donna Oketch na amepata yote haya na ameyafahamu. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Kesho nao pia ni siku, lakini comment yako wewe sasa.
Sasa hebu dondoka utueleze unazungumziaje kuhusu na hiki ambacho Diamond Platnumz anakikwepa, yaani kutupiga chenga kuhusiana na majibu tunayohitaji kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mdada Tanasha Donna Oketch. Kwanza yuko wapi? Alafu pia ni kwa nini yupo huko aliko na hayupo na Diamond Platnumz? Ni maswali ambayo yanaendelea na ni kitu ambacho Diamond Platnumz amekataa kabisa kukitolea ufafanuzi na kutujibia ili tufahamu ukweli wa mambo. Mimi ni Ania na kesho nao pia ni siku cha muhimu pia tano notification, alafu subscribe channel yetu ya Bongo T, utakuwa umetisha kinoma noma. East to West, we always the best. Bye bye.